Dhulma kwa watoto katika kaunti ya Kwale zinaleta wasiwasi huku idadi ya watoto wanaoripotiwa kudhulumiwa haswa na jamaa zao ikiongezeka katika kipindi hiki ambapo wanafunzi wanasalia nyumbani. Nicky Gitonga anaangazia visa vya watoto walio na kati ya miaka 2 na 13 waliobakwa na jamaa zao.
Katika makao moja ya watoto hapa Kwale tunakutana na mtoto huyu wa miaka 2 anayedaiwa kunajisiwa na mjombake ambaye alipaswa kumtunza.
Ni kesi ambayo ilikuwa imeshapokewa na afisa wa watoto Matuga na ikaletwa kwetu kwa uhifadhi.
Kitendo hicho cha unajisi kikimjeruhi mtoto huyu na kumwacha na makovu ya maisha.
Alinajisiwa na babake mdogo. Ni mtoto mdogo kabisa ambaye huwezi kuamini chenye kingeweza kufanyika.
Na siye tu aliyetendewa unyama na jamaa wake wa karibu, banati huyu wa miaka 14 anadaiwa kubakwa mara kadhaa na babake mzazi kila mamake anapokuwa hayuko nyumbani.
Babangu alikuwa amekuja kunifanya vibaya mara saba kwa wakati mama yangu alikuwa hayuko. Anazima taa, ananifuata, ananivua nguo zote kabisa, taa za ndani.
Baba mtu akidaiwa kumfanyia unyama huo kwa kumdanganya kumpa pesa mwanawe.
Anasema kama uchukui pesa na kutandika, kamsema huyo bwana wako ambaye uko naye.
Cha kushtua ni kuwa babake anadaiwa kufanya hivyo ili kupanda cheo katika kazi zake za uganga.
Sasa kama ile ngazi umefikia, ni lazima ile kitendo ya ngono ufanye na mtoto wako, na kama yule kuna mtoto wa kiume upate yule mkaza mwana.
Alikuwa ananiambia nakupenda, kama unitaki nitakukata na majini.
Katika kisa cha tatu, msichana huyu akitungwa ujauzito na muuzaji mboga aliyemwahidi kumnunulia sodo baada ya wazazi wake kushindwa kufanya hivyo.
Aliponipatia hizo 500 nikanunua nguo na viatu, nilikuwa sina. Baada nilipopata ujauzito nikaenda mwambia, akakataa, akatoroka.
Sasa saa hii huyu uko mjamzito, mimi nitamlea vipi? Hata akijifungua huko shuleni atarudi vipi? Si itabidi mimi niwe na mtoto nyumbani.
Huku shirika la Yasmin for Girls likitaja ongezeko la visa vya watoto kunajisiwa na jamaa zao karibu Kwale katika kipindi hiki ambapo watoto wamesalia nyumbani kutokana na msambao wa virusi vya korona.
Na ukiona mmoja amekuja kuripoti ama paka wamekutafuta, huwa ni wamekosana kule nyumbani kuelewana, lakini nyingi sana huwa wanamalizia nyumbani, wanazungumza, yani wanakaa ile kikao wanamalizana, kama ni msichana anapelekwa kwa bwana, kama ni pesa zinalipwa.
Mbali na serikali kuwakamata wabakaji, ni jukumu la jamii kwa jumla kuwasopoa na kuaibisha wazazi wanaogeuza watoto wao kama watumwa wa ngono. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.